Ebana, nimefuatilia interview ya kwake Harmonize ambayo basi amegusia swala zima la utayari wa Ibraah kufanya naye ngoma. Anasema kwamba moja kati ya watu ambao akifanya nao ngoma basi huwaga anawaza sana na anatuliza akili yake sana, basi ni Ibraah. Ibraah ni moja kati ya msanii ambaye katika swala zima la mziki basi anajiwekezea muda mwingi sana kuhakikisha kwamba anamfunika. Ila kwa sababu ameshasema kwamba Ibraah ameshaongea katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba msanii yoyote ambaye atakaa mbele yake kwa mwaka huu, atakaa kwa mwaka ujao, basi atamfunika. Basi Harmonize amesema kuanzia kwenye next song Ibraah lazima afunikwe na Harmonize kwa asilimia kubwa sana, ili kumwambia kwamba aisee dogo, kuwa na heshima, kuwa na heshima na wakubwa zako, kwa sababu Ibraah katika nyimbo ambazo amezifanya hivi karibuni amekuwa akionyesha ule ukubwa, yani akionyesha mashauzi makubwa, yani kuonyesha ule umwamba katika ngoma ambazo amezitoa. Lakini pia hata hizi kwenye hii EP ya piano bado Harmonize naye mwenyewe binafsi anagusia na kusema kwamba yawezekana kwamba wasanii hao basi ni wasanii ambao kwenye generation hii wana ushawishi mkubwa na wana uwezo mkubwa sana, kwa sababu EP ambayo Ibraah anataka kuitoa ni EP ambayo ni most, yani itakuwa ni most of the, yani itakuwa ni ile ambayo itaenda kufuatiliwa zaidi, yani itakuwa ni best of the best, kwa sababu uandishi wake aliofanya humu ndani, utulivu aliofanya humu ndani na uchangamfu katika hizi piano ambazo amezifanya pia utakuwa ni tofauti kidogo na ngoma zake zote ambazo amewahi kuzifanya katika siku za nyuma. Hilo Harmonize amethibitisha kupitia interview ambayo ameifanya na kusema kwamba pia Marioo ni mmoja kati ya star ambaye akitulia au akifanya naye ngoma basi huwa anatulia sana, kwa sababu wengi wao ni watu ambao wanaumiza sana akili na wengi wao ni watu ambao wana uwezo mkubwa na uwezo wao basi unawafanya hata yeye mwenyewe binafsi kutuliza akili, kwa sababu kufunikwa na watoto wadogo pia ni dharau kubwa sana katika game. Na ameligusia hilo na kusema kwamba kama Ibraah ameng'ang'ania na kusema kwamba yeye hapo ni the best wa kipindi hichi, basi angoje next project yangu ambayo mimi nitaitoa. Kwa hiyo itakuwa ni Konde Gang versus Konde Gang, yani ni vurugu ndani ya Konde Gang. Hakuna mtu mwingine ambaye atahusishwa na hakuna mtu lawama zote zitakazoenda kuhusishwa, bali itakuwa ni vita kati ya Harmonize na Ibraah ndani yake. Humo ndani patatokea mtafaruku mkali sana, kwa sababu Ibraah hii pia anakuja nayo, nimejaribu kufuatilia ngoma ambazo amezitoa, ametoa vionjo vyake, basi ni ngoma ambayo ni kali sana, ni ngoma ambayo ina umwamba wake ndani yake, ambayo Harmonize sidhani kama ataweza kutoboa au ataenda kufua dafu katika ngoma hizi ambazo ameziachia Ibraah. Bas bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.